Hello guys, good morning to every one of you. It's me again, Teacher Kidaha. Leo tutaangalia tenses, kwamba tunahitaji tuzifahamu tenses 12 na mifano yake katika lugha ya Kiingereza. Kama hujasubscribe katika channel yetu, subscribe kuweza kupata miendelezo ya haya masomo yote, ikiwemo masomo ya tenses na masomo mengine mengi zaidi. Utakuwa unapata notification na kuwa wa kwanza kabisa kuweza kuona kwamba kuna somo jipya la namna fulani linaweza likakusaidia pale unapoweza kulipitia. Asanteni sana. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe katika channel yetu ya ili kuwa kwanza kuweza kuona kile ambacho kinakuwa kinatumwa kila siku. Asante sana. Kwa hiyo tuanze. 12 English tenses, tensi au nyakati 12 katika lugha ya Kiingereza. Okay. Number one, simple present. Wakati uliopo. Simple present. Tutatumia neno take mifano yote au tensi zote 12. Sentensi moja moja tu. Kwa sasa tunaangalia utangulizi. Kwa baadaye sasa kwa yule ambaye atakuwa amesubscribe tayari katika channel yetu ya YouTube, basi atakuwa anapata notification ya masomo yote, kwa sababu nitakuwa natuma tensi moja moja, video ya tensi moja moja katika YouTube channel yetu. Kwa hiyo simple present, wakati uliopo. I take, I take, nachukua. I take, nachukua. Okay. Tense namba 2, present continuous tense. Present continuous tense. Present continuous tense, wakati uliopo unaoendelea. Continuous, unaoendelea. I am taking, ninachukua. Okay, ninachukua. Tense number 3, present perfect tense. Perfect maana yake imekamilika, yaani wakati uliopo mtimilifu. Okay, kwa mfano I have taken, nimechukua. Nimechukua. I have taken, nimechukua. Tense number 4, present perfect continuous tense, wakati uliopo mtimilifu unaoendelea. Sawa? Kwa hiyo hapo unaongezea been, lakini pia kitenzi kinakuwa na ing, kwamba I have been taking. I have been taking, nimekuwa nikichukua. I have been taking. I have been crying, nimekuwa nikilia. I have been trying, nimekuwa nikijaribu. I have been cooking. So you can construct a lot of sentences. Unaweza ukatunga sentensi nyingi sana kupitia huu mfano mmoja. Lakini number 5 au tense ya tano ni simple future tense. Huu ni wakati ujao. Okay? Simple future tense. I will take. Mara nyingi inakuwa na neno tuseme inakuwa na will au shall, wakati mwingine shall. I will take. I shall take. Okay? Nita. I will. I shall. Nita. Nitachukua. I will go. Nitakwenda. I will pray. I will play. I will run. I will cook. I will Jump. Okay, simple. Tense ya sita, future continuous tense, wakati ujao unaoendelea. I will inaongezeka be. I will be taking. Nitakuwa ninachukua. I will be taking. I will be cooking. Okay. Tense ya saba, future perfect tense, wakati ujao mtimilifu. I will have took. I will have cooked. I will have played. Kwamba nitakuwa nime. Okay. Unaokuja lakini mtimilifu. Nitakuwa nimechukua, nitakuwa nimepika. Labda kesho saa 6 vipi? Ah, nitakuwa niko tayari, nitakuwa nimecheza. Au nitakuwa nimechukua. Nitakuwa nimepika. Nitakuwa nimekula. Unaona? I will have took. I will have played. Tense ya nane, future perfect continuous tense, wakati ujao mtimilifu lakini unaendelea. Inaongezeka tu been na kitenzi kinakuwa na ing, lakini kwenye namba 7 kitenzi kinakuwa katika hali ya past form. Okay? Kwa mfano sentensi kwenye tense ya nane, future perfect continuous tense kwamba I will have been taking, nitakuwa niki. Yaani zile zote zenye been zinakuwa niki, nitakuwa niki. Kwa sababu tunaongelea future kwa hapa. Namba 9, simple past tense, kile kawaida tu zile zenye ed, japo kuna maneno baadhi yanakuwa hayaongezewi ed. Kwa mfano kama hii neno take inakuwa ni took. Mfano go inakuwa ni went, purchase, buy inakuwa ni bought, sell inakuwa ni sold, inakuwa inabadilika badilika baadhi, lakini kuna maneno mengi asilimia kubwa inakuwa na ed. Okay? Kwamba I played, I jumped, of course you can make a lot of sentences. Unaweza kutunga sentensi nyingi sana. Mimi natoa tu kama mfano kwa haraka haraka. Namba 10. Namba 10, tense ya 10. Past continuous tense, wakati uliopita unaoendelea. I was taking, nilikuwa ninachukua. I was taking. Okay. I was playing. I was cooking. Hapa ndo kuna tatizo la watu wengi sana kwenye tense. Mtu anashindwa kunyosha sentensi kwa sababu ya tense tu. Tufuatilia tense moja moja, tutaidadavua tense moja moja. Nitakuwa na upload masomo yote ya tense katika YouTube channel moja baada ya jingine, sentensi za kutosha ili kila mmoja aweze kuwa vizuri katika hii sehemu, maana ndo challenge kubwa. Sasa mtu inapokuja swala la kuzungumza anakuwa anachanganya sana tense. Ya kwenye kuandika of course wengi wanajitahidi, lakini ile kwenye kuzungumza, ile kunyosha sentence japo hata dakika 5 bila kufanya mistake kwenye tense inakuwa ni wachache of course. Yeah. Past perfect tense, wakati uliopita mtimilifu. I had taken, nilikuwa nimechukua. I had, naona hiyo had inakuwa sio, kwa sababu ni past, hiyo have inakuwa ni had. Lakini pia past perfect continuous tense, wakati uliopita mtimilifu lakini unaendelea. I had been taking. I had been taking. Okay? Nilikuwa nikichukua. Okay? Please guys, subscribe to our YouTube channel. Subscribe katika channel yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kuweza kuona masomo yote ambayo yatakuwa uploaded na kwa muda mwafaka. Thank you guys. Thank you so much.